Course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Saleh Ali Jembe. Lakini mara nyingi wanatuambia safari zetu za mafanikio ni kama safari za chizi, tunakwenda umbali mrefu alafu tunarejea na makopo. Lakini baada ya mafanikio tukishayapata, hao hao ambao wanaamini sisi safari yetu ilikuwa ni ya chizi ambayo tulienda umbali mrefu kurejea na makopo, wanaomba maji kwenye yale makopo ambayo tumetoka nayo katika safari zetu ndefu. Lakini tunaamini kwenye kufanikiwa, juhudi, jitihada, Mungu, nidhamu ndio vitu vya msingi. Niko na Saleh. Boss, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Wema.
Safi. Nimependa story yako ya makopo hii.
Mara nyingi ndio iko hivyo, tunapokuwa kwenye harakati za kutafuta tunaambiwa kwamba watu wanatuambia, huyu naye anapoteza muda tu, kwani asifanye kitu kingine. Lakini tukishafanikiwa, wale ambao wanaamini sisi tunapoteza muda, wanakuja sasa kuomba msaada katika sisi ambao tulikuwa tunapoteza muda. Hii imekuwa ni desturi ya Watanzania. Nafikiri hata ushawahi kupitia katika hali hiyo.
Kwanza hauwezi ukafanikiwa kama hauna wanaokukatisha tamaa. Kukatishwa tamaa ni kitu cha kawaida, na Tanzania inawezekana idadi ya watu wanaokatisha tamaa ni wengi zaidi kuliko wanaokupa moyo. Kwa hiyo ukiwachukulia positively, yani ukawachukulia chanya wale wanaokatisha tamaa, basi inakuwa kuna wepesi mkubwa kwa wewe kupata mafanikio. Lakini pia wakati mwingine ukiwa haupati hizo challenge za watu ambao wanaokatisha tamaa, unaweza usifanikiwe. Mfano Tanzania, ukifikia wakati wa kununua gari, kila gari utakao kununua utapewa mabaya tu ya ile gari. Gari hii bwana inamaliza mafuta, gari hii inaharibika haraka, gari hii haidumu, gari hii mpaka utajikuta hauna gari yoyote unaweza kununua, kwa sababu gari zote hauziwezi kutokana na maoni ya watu. Hakuna mtu atakwambia bana gari hii ni nzuri, lakini ukichukua positive unasema mimi nachukua gari hii, utaona mbele kama itakuwaje. Unachukua ile gari unakuta haina hata matatizo ulikuwa unaambiwa. Kwa hiyo ndo maisha yenyewe. Kwa hiyo ndo hayo ndo makopo.
Hivi
Kwa hiyo maji unakunywa wote, ni kitu cha kawaida.
Ni mtu gani ambaye aliwahi kumkatisha Saleh tamaa Saleh ambaye mpaka sasa unamkumbuka kwa bila huyu mimi nisingekuwa katika eneo hili ambalo sasa hivi nipo?
I say wako wengi, mimi wengine ndugu, wengine mama wadogo, wako wajomba, baba wadogo, wako rafiki wa karibu, siwezi kuwataja majina, lakini hauwezi kuamini. Mpaka leo wao ndio mashujaa wangu, kwa sababu naona bila wao kunikatisha tamaa, mimi leo nisingefikia hapa. Kwa hiyo nawachukulia kama ni watu ambao wamenisaidia sana. Lakini wako watu ambao hawakunikatisha tamaa, ambao ni wachache sana. Walinipa moyo, walinijaza matumaini, na leo nimeweza kufanikiwa kufanya vizuri kwa sababu ya wao, na saa zingine wakabadilisha baadhi ya tabia zangu, huenda hazikuwa nzuri kwenye mwendo wangu, kwa kuniambia hiki unachofanya sio sawa, nafikiri ungefanya namna hii, na nimefanikiwa kweli kupitia baadhi ya vitu kutokana na kuwasikiliza wao. Kwa hiyo wale wachache walionipa moyo na kunikosoa na kunifundisha wamekuwa bora zaidi, lakini wale walionikatisha tamaa sana wamekuwa msaada mkubwa pia.
Tulicheza Tanzania dhidi ya Burundi katika uwanja wetu wa nyumbani. Tulipoteza goli moja. Maoni yako katika mchezo huo unazungumziaje?
Maoni yangu, tumefungwa. Tumefungwa na kweli nimesikitika sana, kwa sababu kwanza nilikuwa na hofu kwamba tutawafungaje Uganda. Tulivyocheza nao mechi ilionekana nafasi ya ushindi sisi haikuwa kubwa, ilikuwa ni nafasi ya kupata sare. Lakini tumekwenda kufungwa bao la kizembe sana, bao ambalo kwa kweli limeumiza moyo wangu sana, lakini nasema kwenye mpira ndio uko hivyo. Hiyo ni principle ya mpira, ukifanya kosa unaadhibiwa. Tumefanya kosa tumeadhibiwa, lakini timu yetu pia haikuwa inaonyesha kabisa kama tuko nyumbani na tunapambana kwa ajili ya kushinda, kwa sababu ilikuwa ni timu inacheza kwenye kiwango cha, unaweza kusema average, kiwango cha kawaida. Wachezaji walikuwa wanacheza utafikiri wako kwenye clubs au wanacheza saa zingine chini hata ya clubs zao, kwa sababu wanapocheza kwenye club wanafanya vizuri zaidi kuliko walivyokuwa wanafanya kwenye timu ya taifa. Niseme kwa kweli hatukucheza vizuri na tuliwakatisha tamaa mashabiki wengi, hasa waliojitokeza uwanjani, ambao sikutarajia kuona watu wengi vile wangeenda uwanjani kuiunga mkono timu ya taifa, lakini wamekatishwa tamaa. Kwa hiyo naweza nikasema ni jukumu letu sasa kubadilika na kujibadilisha ili kwenda kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye mechi ya marudiano.
Kauli ya kocha wa Uganda Micho alisema kwamba Tanzania wamefungwa na timu ni under 17 ama under 20, kwa maana alichukua vijana wengi sana kutokea chini kuwapa nafasi. Tunatakiwa kujifunza nini katika hii mechi na katika kauli ya kocha Micho kuhusiana na uzalishaji wa vijana, na pia amemsifia Tepe Evans katika mchezo wa juzi?
Actually, vijana hata timu yetu sisi haina wachezaji wengi sana wakongwe. Ukiangalia timu yetu ya CHAN bado ina wachezaji wengi ambao wako kwenye ile age ya kati, ambao naweza nikasema bado wana uwezo wa kucheza kwa miaka 8, 9, 10 ijayo. Kwa hiyo hata sisi hatuna timu ya average ya watu wakubwa sana. Ya kwao inaweza kuwa average imechuka, nafikiri tukasema tulikuwa naiangalia wenyewe ni miaka 20 average yao. Lakini hata Micho mwenyewe Ameingia kwenye ule mpango wa FUFA ambao FUFA wao ndio wamesisitiza kutumia timu ya namna hiyo. Wanapata faida zaidi kwa sababu hata huyu mchezaji unaona alitufunga tena kwenye mechi ya under 17, mabao matatu yale alifunga bao moja tena linataka kufanana na hilo kidogo. Kwa hiyo wao wanaweza kuwa na advantage zaidi ya sisi, lakini sisi bado naweza nikasema timu yetu under 17 zile zimekuwa zikikuzwa zaidi kwenye shirikisho kuliko hizi timu zetu. Unaangalia TFF wamekuwa na muendelezo kwenye timu zake za under 17 wa timu zake za under 20, lakini ukiangalia kwenye clubs imekuwa ni kama vile adhabu. Wamekuwa wafurahishwi na hilo jambo ambalo naweza nikasema pia lina walakini. Kwa hiyo tuseme Uganda anaweza kafaidika zaidi, lakini sisi bado tunaweza tukafaidika zaidi, lakini kama timu zetu hizi zitakuwa zina mwendo mzuri. Mfano timu ya taifa nimesema ina wachezaji ambao hawajitumi sana. Labda huenda sasa baada ya kuwa kocha ameondolewa wanaweza wakaenda wakabadilika katika mchezo unaofuatia wakafanya jambo tofauti, kwa sababu tumewahi kushinda ugenini Sudan tukafanikiwa kufuzu CHAN. Kwa hiyo inawezekana wakaliona hilo na wao wakabadilika, kwa sababu kunaweza kuwa na tatizo la kocha, lakini tatizo la wachezaji pia tumeliona.
Tukifungwa Tanzania, kafungwa kocha. Tukishinda tumeshinda Tanzania. Ni kweli Poulsen alihitajika kuondoka kwenye kikosi cha timu ya taifa?
Kocha be hired to be fired. Poulsen amechelewa kuondolewa kwenye kikosi kwa sababu timu yake haikuwa ikicheza kwa muda mrefu sana. Unajua, kuna mfano mmoja unasema ukimweka kondoo mbele ya kundi la simba awe kiongozi, basi wale simba wote watabadilika, watakuwa kondoo. Lakini ukimweka simba akawaongoza kondoo, wale kondoo wote watakuwa na tabia kama za simba. Poulsen yeye ni kiongozi, wachezaji wetu wana mapungufu. Kama kocha yeye ndio alitakiwa ayarekebishe na kuhakikisha wanaanza kufanya vizuri. Kama wanaendelea kufanya vibaya na yeye akiwepo yuko pale, tunacheza na Somalia, sisi tuna struggle kupita kiasi. Maana yake kuna tatizo kwa kiongozi. Siku zote kiongozi ndio anakuwa wa kwanza. Ndio maana unasikia polisi wanaweza wakafanya tatizo sehemu fulani, ukasikia waziri wa mambo ya ndani amejiuzuru wakati hata hakuwa kule. Na huo ndio maana ya uongozi.
Bwana, tulibahatika kupiga stori na mashabiki walikuwa uwanjani. Mara nyingi timu zetu hizi kuna Usimba na Uyanga, japokuwa timu ya taifa. Komenti nyingi zikaonekana kwamba ile goli imefungishwa na mchezaji wa Simba. Yaani watu wakautoa timu ya taifa. Bwana yule ni Simba, na kuna wengine wakasema sawa alofungisha ni mchezaji wa Simba, lakini kuna mchezaji alipigwa chenga, yule ni mchezaji wa Yanga. Kwa Simba na Yanga wote wamefungisha. Kauli hii au mwenendo huu kwamba timu ya taifa ikifungwa ni Simba na Yanga, Tunaenda wapi na taifa letu?
Ukiona shabiki wengi wanazungumza hivyo ni wale mashabiki wageni kwenye mpira. Ni wale mashabiki ambao labda kwenye mpira wamelazimishwa kuja. Ni wale mashabiki ambao kwanza hawajui utaifa. Kama alifanya kosa, kosa limeanzia kwa Mohamed Hussein wa kikosi cha timu ya taifa. Simba ni klabu yake na pale alikuwa haichezei Simba, na hata mimi sikufurahishwa na kosa alilofanya Mohamed Hussein. Aliyekwenda kupigwa chenga ni Kibwana, ni mchezaji wa timu ya taifa, na nafikiri Kibwana alikuwa anahangaika kuclear kosa la Mohamed Hussein. Kwa wale waliofanya makosa ni wachezaji wa Taifa Stars na ni wachezaji ambao walikuwa wakipambana. Tuseme, tuwaambie kwa kosa lilofanyika sasa kwa Mohamed Hussein ni kosa la kizembe sana. Hatupaswi kumficha, tunapaswa kumueleza ukweli, lakini tunaamini kuna mengi ameyafanya akiwa na Taifa Stars, akaisaidia kufanya vizuri. Sasa ajirekebishe, kitu kama kile kisirudie tena, kwa sababu mimi naamini hata akiwa Simba vitu kama vile haviwezi kutokea. Sisi tunaamini kabisa hawa wachezaji wanapokwenda kuitumikia taifa hatuwa count tena kama wachezaji.